Karibu Tuzo Online.
Katika nchi nani asiyejua Yanga? Ana ubingwa ligi kuu mara 28, tunachukua 29 msimu huu. Ana vikombe 80. Nani anakuambia usijue Yanga? Wametudharau, wametutukana. Tumewapiga goli 7 kama vizalio. Hizo ndio wiki mzee baba. Si umeelewa? Na sisi tumewaambia ili kombe tunalihitaji kuliko kombe lolote, kuliko hata kombe la shirikisho. Kombe la ligi kuu tushamaliza, ngao jamii tushamaliza, tunataka kombe la FA. Ili ndio tathibitisha sisi ni bora kuliko kile kikosi. Kile kikosi mko mnamsema Kennedy Musonda ndio yule pale. Mamadu ndio mmemuona beki anachomekea duniani kama yeye. Kaanza pale kaingia kipindi cha pili. Tumesema tunataka turekebishe. Mtu yoyote ambaye anajiona ni mkubwa katika nchi hii, baada ya kumpiga tutampiga prison, afate mbele. Msimu uliopita ambao tumecheza naye finali, ambao ni Coast, ameondoka. Amebaki nani wa nusu finali? Atatuambia. Ndio hiyo tumesema jana, mmeona jana wale vibonde wetu wamecheza leo. Sasa leo ndio imecheza hii Yanga. Tunawaambia sasa ndugu zetu mmeenda huko uchaguzi. Na sisi ule sio uchafuzi. Kama inafika watu inafika hatua mnataka kuona kwa ajili ya uchaguzi, huu hawezi uchaguzi. Mmemsikia leo dalali amesema kwa kinywa chake, watu wameingia na kura zao feki. Na sisi tumesema nyinyi endeleeni kufanya upuuzi wenu ambao mnaendelea mara kwa mara kuufanya. Mkileta masiara tutaenda kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo. Kwa sababu wenzetu tunafanya serious uchaguzi, nyinyi mnaleta mazingaombo katika uchaguzi. Wamemleta Manzoki kuwa mwenyekiti wa uchaguzi. Yaani wenzake wanamleta Kennedy Musonda acheze mpira, yeye anaenda kumleta Manzoki anakuwa kama jecha au mwenyekiti wa uchaguzi. Alafu baadaye akifungwa hakuja mateka male. Sawa dogo mmemuona. Juzi nilisema katika msimu ambao Simba wamefanya makosa makubwa katika msimu huu kwa waleta Baleke na Sawadogo. Jana nimeona nyinyi waandishi. Na nyinyi ndio mmesema na mashabiki wa Simba wamesema. Wamesema Sawadogo maana yake sio mchezaji mwenye hadhi ya kucheza Simba. Mimi nasema sio kucheza Simba tu, hata ligi kuu Tanzania bara hana hadhi kucheza. Yule ni mhujumu uchumi kama mhujumu mwingine uchumi. Pesa zile zinatakiwa zipelekwe katika mambo mengine. Kuna wajane, kuna watoto. Haiwezekani. Jana kwa mara ya kwanza mmeona ndani ya miezi miwili basi hamna. Wameenda kuchukua basi la wanawake, wameweka wanaume, wamekuja uwanjani. Sasa hayo mambo ya dhiaka na hizo propaganda za kitoto na za kipuuzi katika mpira wa nchi hii tunataka tukemee. Nyinyi ndio mna nguvu kubwa kuliko watu wote. Waambieni hatutaki ujinga katika mpira nchi hii. Wakifanya masiala msimu huu, Azam anaenda kabingwa msimu. Mimi nakwambia haki ya Mungu nakwambia. Azam amebakisha pointi 7. Simba anamdunda mimi, anamdunda Azam. Mechi ya tarehe 3 hapa anatoa suluhu. Hizo tofauti ya pointi ngapi? Ni zaidi ya pointi ngapi hizo? Ni 8. Umeelewa sijui? Kuwa kwa pointi 8 maana yake Azam ataenda pamoja na Azam na machangamoto zake nyingi na upuuzi wake mwingi ambao amekuja kutuchafua sisi. Msimu huu tunabeba katika kabingwa, tunaenda mimi na Azam. Wao watabaki nafasi yao ya 4 na nafasi yao ya 5.
Mwalimu, pengine Rhino Rangers ameonekana sio mpinzani wenu sahihi, ndio maana mkaweza kushinda goli 7. Kwa ni kama vile tu mmepiga bomu mochwale.
Ukiniambia goli 7, kwani timu ya kwenda kufunga goli nyingi ni nani? Sisi tulianza kumpiga nani hawa ndugu zetu mnajua nani hawa kosi. Tulianza kupiga goli 8, hawa walivyoshindi tushapiga goli 7. Hizi zinajirudia rudia tu. Na sisi hapa tutaanza kufungua booster. Yaani sasa hivi umeona 7. Anafuata nani na Mungu? Mtakuja kwa DC hapa. Tampiga zake 5, 9. Watu wameshaanza kufunguka mzee baba. Unajua kitu kimoja. Na nyinyi mnataka muelewe Nabi. Nabi ndio kocha ambaye mwenye msimamo. Leo Morrison mmemuona hujamuona? Hamjamuona Morrison, si ndipo? Nyinyi mnataka mfahamu. Nabi ana misimamo kuliko kocha yoyote duniani. Alikuja Mukoko Tonombe hapa, nyinyi mnamfahamu, si ndivyo? Baada ya mechi ya Kigoma kuwe paka kadi nyekundu, Nabi akaja kumjaribisha Yannick Bangala, akacheza namba 6, si ndio? Mukoko pale akaanza kulia machozi. Nabi akamwambia huyu aingie kwenye mfumo wangu, akaondoka. Muongo kweli? Alikuja Saido. Saido kipindi cha Mwambusi, Saido ndo namba 10. Nabi akasema huyo namba 10, namba 10 Fei Toto. Namba 11 nani akamweka Yakuba. Ya ambao mnafahamu nyie mechi ambayo tunacheza katika ngao, katika FA kule Mwanza kama nakumbuka. Saido, Nabi akasema huyu ngine mfumo wangu. Saido anafukuzwa hadharani. Si umeelewa? Nabi ndo mwenye heshima ya kutengeneza watu heshima. ROBERTIHNO naye anamwiga Nabi. ROBERTIHNO alikuja hapa na Vipers hapa. Kamuza Manzoki. Kwa ROBERTIHNO anafuata falsafa Nabi. Kwa manake mwanafunzi wa Nabi ROBERTIHNO. Sasa hawa kumuelewa yule kocha. Yule amtaki Chama. Kirudi Chama anaondoka. Kwa sababu hataki wachezaji hao ambao wana nidhamu, wachezaji mwanzo ni mfumo. Yule anafuata falsafa za Nabi. Sio umeelewa? Kwa maana yake nasema hivi kwa sababu nyinyi mnafanya uchaguzi. Na jana ndugu zetu mmemuona Kibu Nenga. Nafasi 10 kakosa. Ndio huyo eti watu wanakama leo wanasema eti timu itaenda kuwa bingwa.